Naweza kusema Diamond ni number one kwa sababu namba moja ni kwa sababu yuko tayari kujitoa kwa kila kitu. Naweza kumfananisha Diamond na mtu kama Kanumba. Kanumba alikuwa na uwezo hata wa kuchukua nauli yake ya kwenda sehemu Ghana kwenye tamasha la movie, lakini mradi kujitengenezea status yake. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye tayari ameshajitolea kwa ajili ya kutetea mziki wetu. Kwa hiyo naweza kumuita, sijui nimuite jina gani.
Okay.
Nitamsifu tu kwa jina kubwa, lakini sijajua bado. Lakini si Mungu wala si nani, lakini nitamsifu na jina lake kwa sababu amejitolea kwa ajili yetu.
Kuna kitu kimoja unacho Dully, hata Diamond alishasema, tofauti na wasanii wenye ukongwe kama wewe, umekuwa ukiwasupport sana vijana kama Diamond, hao wanaokuja wanafanya vizuri sasa hivi kina Ommy Dimpoz, kina nani, tofauti na wengine ambao kidogo wanakuwa wanakaa nao mbali, labda wanajisikia kinyongo nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini uko hivi?
Unajua Diamond ni mdogo wangu, alivyoanza mwanzo alitokea kwangu pia, hata Dimpoz. Kwa hiyo sio wao pekee yao, hata kina Mavoko na wengine wengi wametokea kwangu. Kwa mimi nawasupport wale kama nilivyowasupport wakiwa wachanga, mpaka sasa hivi nao wamekuwa kama mimi. Kwa hiyo nawasupport na kuwapenda kwa sababu siwezi kuleta chuki kwa mtu ambaye analeta changamoto kwangu, sababu atapoonyesha maendeleo Diamond na mimi nitamfuata Diamond kama yeye alivyonifuata mimi. Sasa hivi amefika pale ambapo alipo.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu gani kipya cha Dully Sykes kinafanyika sasa ama kikubwa kitafanyika baadaye?
Na Mungu akipenda mwisho wa mwaka huu nafungua studio yangu, naiongezea vyombo, inakuwa kubwa zaidi zaidi na zaidi. Sababu nishakuwa producer.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje hiyo career yako kama producer sasa hivi? Inaendaje?
Inaenda sawa kabisa na nimekuwa producer mzuri na kila mtu anasupport kazi zangu na radio zote wanasupport kazi zangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndio kazi ambayo naipenda zaidi. Japo naweza kuimba na nikafanya muziki nikatoa, lakini uproducer ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni mwangu.